Wewe mnakuuliza mwandishi wa habari, Yanga timu mbovu?
Yanga wewe unaonaje?
Naonaje vipi? Nimekuuliza wewe swali, Yanga timu mbovu ile? Nyinyi angalieni maneno yenu ya kusema. Yanga bado wako sawasawa. Kutoa draw, wana majeraha mengi, wachezaji wao wengi muhimu. Hivi mimi nikuulize wewe, Dickson Job mzima hana shida yoyote, Mwamnyeto anaanza? Wewe si mwandishi wa habari?
Ndio.
Mwamnyeto anaanza?
Anaanza.
Asubutu yako alianza lini nani akakaa benchi?
Inategemea na mwalimu.
Inategemea nini kaka? Ule mpira inategemea nini? Lazima aanze mwenyewe. Na wale mimi nakwambia washukuru Mungu, ile draw ile wale Azamu. Azamu mchezaji mmoja.
Mchezaji nani?
Si Fei peke yake. Fei akikamata mpira ndio unajua hii hatari. Akipolwa mpira kumekufa kote. Sasa wewe unakuja kusema eti si Yanga amecheza mpira mbovu. Na mtu yote anayekwambia Yanga mbovu huyo haujui mpira.
Mtu yoyote
Anayekwambia Yanga mbovu haujui mpira.
mashabiki wa Simba kwa hiyo hawajui mpira.
Ndio nakwambia, na ndio wanaoleta shida. Ukiwaambia ukweli hawataki. Ndio nakwambia ukweli, ukiwaambia ukweli hawataki. Sisi tunakwenda kwa muhemko kwa sababu timu inapata matokeo.
Ndio.
Lakini siku ikifungwa tu tunaanza kutafutana, nani mchawi nani mbaya. Nani mchawi nani mbaya.
Simba Sports.
Timu yetu sisi wanasema tumejipata. Mimi nakwambia bado. Mimi mwenyewe ninayeumia na timu yangu nakwambia bado hatujajipata.
Simba Sports.
Tutulie kwanza.
Simba Sports bado hajajipata.
Hii Simba Sports.
Hii Simba ya Libasa Gie.
Huu msajili tumefanya usajili gani?
Dirisha dogo hili.
Sasa wewe ndio unaweza ukasema umejipata. Yanga wana spirit ya muda mrefu zaidi ya miaka miwili au mitatu.
Swadakta.
Anajua kabisa nikiiweka pale Mazingeli anaichukulia wapi. Kuna mpira mmoja ulipigwa juzi na Azam wanacheza, akamwambia umeiweka vibaya, ulikuwa uniwekee pale. Pacome anamwambia Dube, umeiweka vibaya hii na ilipita nyuma, karibu ungeweka pale. Hata unategemea kungetokea nini? Kuna mtu mmoja wa Simba anasema yule Dube kenda kujigongesha kwa yule nani Mafosos Mandosa sijui. Yaani nikajua kwa kwamba penye ukweli ongea ukweli.
Fortnite Mandoza.
Pasipokuwa na ukweli usiongee, au kama unaona ukiongea ukweli unamnufaisha Yanga basi kaa kimya. Dunia yote imeona Festus Mandosa kaenda kucheza miguu ya Dube, we leo unasema sio penati.
Ndio. Alicheza miguu ya Dube.
Sasa kumbe Dube katani, Dube kaugonga mpira na kwenda safari. Yule mtu anasema mpira ule kaucheza beki. Nikasema subhanallah, Mwenyezi Mungu tunusuru na haya yote. Hiyo ni kwa sababu unataka timu yako ifanye vizuri. Timu inafanya vizuri ikiwa imeandaliwa. Kila siku hili mimi nakwambia, mimi ndio mtu wa kwanza kuisifia Simba.
Ndio.
KMC tunacheza mechi ya mechi ya kirafiki na Hilali Mdumani.
Nakumbuka hiyo.
Unakumbuka eh?
Sare 1-1.
Sare 1-1, nikawaambia timu tayari hiyo imeiva. Timu ilishia wapi? Na ni kwa sababu ya ubovu wa viongozi wa Simba, matokeo yake wakaenda kuipeleka timu Zanzibar, tunakosa ubingwa. Sasa hizi sisi tungekuwa mabingwa, tungecheza kwa Mkapa, wale Waarabu wasingetoka, walikuwa wanakula tatu ambazo tayari mimi nilikuwa nishaziona. Kule walitufunga goli 2. Wallahi mimi nakwambia, na ndio maana nikawaambia hivi, mimi siendi Zanzibar.
Ndio.
Timu haiwezi kurudi na ukombe wala na chochote na wala na ushindi.
Kweli.
Naenda kutafuta nini? Wewe unaniona mimi viwanjani?
Sikuoni.
Kwa nini unioni? Kwa sababu bado timu yangu haijanipa spirit inayoitaka mimi.
Sasa nakuuliza.
Kwani ile timu mbona nilikuwa nakwenda viwanjani? Ile timu iliyofika finali nilikuwa nakwenda viwanjani. Kwa nini hii siendi?
Nakumbuka. Nakumbuka.
Bado haina matokeo ya kweli.
Hii Simba.
Paka mwage vimiminika.
Simba inamwaga?
Vimiminika ndio mnaenda kushinda. Sasa na wenyewe wenye viwanja wamesema atakayekamatwa Lupango. Haya. Kwa hiyo nyinyi hamwezi kushinda mpaka mwage vimiminika.
Sasa
Ukiwaambia ukweli watu wa Simba wanakwambia unaua.
wanamwaga Simba, wanamwaga Young Africans.
Young Africa ni lini umewaona wanamwaga?
Mechi ya Azamu ile
Mechi ya Azamu walimwaga nini? Achana na maneno ya kinafiki, achana na maneno ya uongo.
alizungumza sio Popati, lakini
Hivi mimi ngoja nikuulize, huyo Popati mwenyewe Yanga yule. Huyo Popati mwenyewe Yanga. Hasa anaongea vitu gani?
Alisema mnalalamika kule vyumbani kwenu na kwetu pia kule vile vile kunanuka.
Hata Zanzibar walisema Yanga wametoboa madirisha. Matokeo yake wenye uwanja wenyewe Zanzibar wakasema hivi, yale matundu yalikuwa ya kamera, wakakatazwa kuweka matundu na wenye mpira wao wa duniani.
Ndio. Ndo hawajazibiwa mpaka leo.
Yale matundu wakaziba plasta. Sasa wewe unaenda kubandua plasta unasema Yanga wametoboa Ina maana walikuwa na sukulu wanatembea wanatoboa ukutani. Vitu vingine tusiharibu. Tunaiharibu. Yaani nakwambia ligi ya Tanzania tunaiharibu sisi wenyewe ikiongozwa na TFF. Umenielewa?
TFF wanaiharibu.
Sasa kwani aha, sawa.
Kwa namna gani hapo TFF wanaiharibu?
Unapomfungia hakimu anayetoa maamuzi alafu kinachofuata,
Unapomzuia?
unapomfungia hakimu anayetoa maamuzi kinachofuata, mwingine anakuja hakimu kwa nenda kahukumu ile kesi, kinachofuata lazima atahukumu kwa wasiwasi, na mimi nitafungiwa. Umenielewa? Sijui. Kwa mfano Alimnyope, ile mechi kaiharibu kwa sababu ya uoga. Nitajua na mimi nitafungiwa. Wewe chezesha, hata ukifungiwa utachoma mahindi. Mimi kila siku nasema utachoma mahindi, watoto watakula riziki. Kwa hiyo na TFF, wewe umempa mtu zamana ya kuchezesha mpira na ndio Pilato wa ile mechi, si ndio?
Ndio. Mwamuzi wa kati.
Kila kitu umempa yeye. Sheria 17 azisimamie yeye. Amechezesha, kesho unaenda kumfungia. Wewe unategemea nini? Yule aliyechezesha ile mechi ya Yanga na Simba anaitwa nani yule? Anaitwa nani? Sio Mwinyi Mkuu. Mwinyi Mkuu angekuwepo Mwinchui. Mwinchui kachezesha ile mechi, si yeye peke yake. Sawa? Kama kashindwa unamfungia wa nini? Na wewe ndio umempa mamlaka. Unamfungia wa nini? Na maana wewe umeleta refa mbovu aje atuharibie mechi. Si umeona vitendo vyake? Kwa hiyo ulikuwa unajua kabisa nampeleka yule mbovu, ndio maana umemfungia. Kwa hiyo maamuzi yake hukuwa nayo sahihi wakati unampeleka wapi? Zanzibar. Kwa hiyo maamuzi yake angekuwa yako sahihi usingemfungia. Na ndio maana nakwambia wanaoharibu mpira wa Tanzania wao wenyewe wanaouongoza sasa hivi kwa kuwatisha marefari kila siku kuwafungia.
Sasa huwa shida inakuja wapi hasa kwenye mpira wetu?
Shida inakuja wapi? Shida inakuja wapi? Si mwemko wa matokeo. Usilazimishe mtu achukue ubingwa ikiwa bado hana uwezo wa kuchukua ubingwa.
Kwa hiyo Simba hana uwezo wa kuchukua ubingwa.
Mimi sijakwambia Simba. Nimekwambia usimlazimishe mtu achukue ubingwa wakati uwezo wa kuchukua ubingwa hana. Si hata Azamu. Kwani ile penalti sikabebwa Azamu?
Lakini Young Africans naye pia si alikata goli la Simba silikataliwa vile vile.
Na ndio maana nakwambiaje, mlituleteaje mtu mbovu wa kukataa magoli? Ile kalikataa goli halali, si ndio?
La Simba hilo.
La Simba, si ndio? Ni sawa, si ndio?
Tunakubaliana mimi na wewe.
Na hili goli mimi nililitolea ufafanuzi. Lilikuwa tayari lina makosa tangu nyuma. Na ndio maana kuna kipindi nilifanya contact, nikasema hivi, pale watu walikwenda wawili kwa linesman. Wa kwanza alikwenda Djigui Diarra, wa pili alikwenda Mwalimu.
Sodakta.
Djigui Diarra alienda kwa madai ya nini? Kwa sababu vitendo vilikuwa vinaonekana. Djigui Diarra alikwenda kumlalamikia linesman kwa kwamba Selemani Mwalimu kaugusa mkono mpira na mkono, ndio alichoenda kukidai.
Ndio.
Hakwenda kudai goli. Sawa? Selemani Mwalimu kakimbia kwenda kudai goli. Sasa tuchambue hawa watu wawili. Nani mkweli? Je, mkweli Djigui Diarra, mkweli Selemani Mwalimu? Tafuta sasa hapo.
Chambue sasa.
Ndio na mimi nakuuliza tusaidiane, mimi na wewe ndio tunaongea, kamera zinatumulika.
Sasa kwa mujibu wa
Mkweli, nisikilize vizuri. Mkweli ni yule aliyoona tukio la kwanza. Sasa tukio la kwanza lilifukiwa. Umenielewa?
na mwamuzi wa
Na mwamuzi wa pembeni ambaye ni nani? Linesman.
linesman
Baada ya kuona kwa kwamba kaugusa ule mpira na Djigui Diarra akacheza, kaonyesha kwa kwamba naomba amani, yule kafanya kosa. Lakini linesman akaamua kupeperusha kibendera akatembea nao kiko chini.
kiko chini.
Ina maana hiyo alilishalifuta lile kosa.
Kwa hiyo halikuwa kosa kwa mujibu wa linesman wake.
Halikuwa kosa. Alikuwa kwa mujibu wa linesman. Sasa goli limeingia twa, linesman ananyosha kibendera cha nini? Sasa ndio anakwenda Djigui Diarra. Anakwenda kumwambia wewe, mimi nilikunyoshea mkono mapema kuhusiana na huyu kaugusa mpira. Selemani Mwalimu anasema mbona mimi nilikuwa niko clear? Mbona umeninyima goli? Sasa mimi ndo nakuuliza, kati ya Selemani Mwalimu na Djigui Diarra nani mkweli? Hamwezi kujibu. Dahala. Mimi nakwambia ukweli. Jibu ndapaki nalo mimi mwenyewe moyoni.
Je, nani mkweli?
Nani mkweli?
Kwa wewe?
Kwa mimi nitabaki nalo moyoni. Kwa sababu nikisema niliseme utasikia jioni.
Ndo nani?
Mzee Saidi haipendi Simba. Lasha. Nani mkweli alienda kudai haki? Kweli nani?
Ndio.
Je, Selemani Mwalimu?
Au jibu.
Lakini Selemani Mwalimu pale pale kosa lake lilishafutwa.
Sodakta.
Na linesman kateremsha kibendera katembea. Umenelewa bwana?
Ndio.
Haya. Unarudi nyuma, Selemani Mwalimu anakwenda kudai goli lake.
Ndio.
Kibendera hakijashuka kwenye supulugu, kimebaki kwenye supulugu.
Swadakta.
Umenelewa? Sasa mbona linesman haendi katikati kwenda kuanza mpira? Kibendera kimebaki kwenye supulugu. Nikaona kazi hiyo.
Shughuli hapo. Bwana Mzee Saidi, tuzungumze kwenye hili hapa. Kumekuwa na malalamiko makubwa sana kuhusiana na Young Africans kucheza back to back without masaa 72 kama ilivyokuwa sheria. Tangu wamecheza mchezo dhidi ya klabu ya soka ya Simba ni masaa 68 ambayo Yanga leo anashuka tena dimbani kwenda kucheza tena mchezo 68 72.
Masaa 68 hayajafika masaa 72.
Mbona kama Young Africans kumekuwa na tafaruku hivi, mechi zao ziko hapo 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 kwa hapo.
Alafu unajua hawasemi chochote. Hawajaongea chochote au kuna wameshaongea kwenye media?
Mashabiki ndo wanalalamika.
Mashabiki wanaongea.
Ali naye pia anasema.
Ali naye kapia akasema si haki, lazima tuseme ukweli. Kwa nini huyu mchezeshi? Ndio maana mimi nasema hivi.
Lakini pia hivyo hivyo ukiangalia Simba nayo pia wana muda mrefu tangu wamecheza.
Na mimi ndio nakwambia hivi. Nisikilize vizuri. Mechi ya mwisho Simba kacheza lini?
Simba dhidi ya Singida Black Stars.
Zidi kuna takribani kuna siku ngapi?
Ya Singida Black Stars. Almost karibia 4 mpaka 5.
Siku hizo. Mechi ya pili alikuwa anatakiwa ende akacheze Arusha, kukajaa maji, si ndio? Mpaka hivi leo hajacheza. Wewe kwa mtazamo wako unategemea kuna nini hapo mbele? Sasa Yanga ndio anatuseme tu kweli, Yanga anatengenezewa ubingwa.
Yanga
Anatengenezewa ubingwa, sio Simba. Huwezi wewe Yanga anatwanga, Simba kakaa. Yanga anaweka, Simba akikurupuka, akakurupusha akadondosha pointi 3. Yanga anacheza anaweka kibindoni, anasogea ujue.
anazidi kuzikusanya.
Simba bahati mbaya kajikwaa akadondoka, kuna nini? Mimi nakuuliza swali. Na Yanga anacheza mechi ngumu ujue. Nyie mmecheza mechi ngumu. Azamu sika tufunga goli 2 mzunguko wa kwanza. Mzunguko wa kwanza Yanga na Azamu wameenda patulo bila bila.
Bila Azamu yuko nyumbani.
Ya Azamu yuko nyumbani.
Mechi ya pili Yanga anakuwa nyumbani.
Haya, sisi tulikuwa tunategemea Azamu Yanga tumfunge wapi? Hapo hapo Zanzibar. Hatujamfunga. Refa kaondoka na goli.
Yanga si alikuwa nyumbani lakini
Ndio maana yake. Na wenyewe wanakuambia subirini mwezi wa 5. Ramadhani itakuwa imeisha.
Wewe unaona unakwenda kuwafunga.
Nani? Mwezi wa 5 haujafika.
Wewe unaona kikosi hiki.
Nakwambia hivi, mpira wa Yanga na Simba huwezi kuuongelea pale pale. Umenielewa? Huwezi kuuongelea saizi.
Ndio.
Ule mpira unaenda kwa nujumu. Umenielewa? Ule mpira unatembea na nujumu.
Simba na Yanga hiyo.
Ni nujumu. Kila mmoja anatengeneza, huyu anavuta, huyu anavuta. Nani katengeneza? Mpira wa Simba na Yanga ulishawahi kugeuka saa 8 mchana. Zinaonekana tatu upande mmoja, upande mmoja unaonekana bila. Ziligeuka zile goli zikaenda upande wa pili mpaka saa 10 mechi inaenda kuanza. Mtu anakula tatu. Umenielewa sijui? Kwa hiyo ndio hivyo.
Bwana, kwa kumalizia tu hapo mzee wangu Saidi, unadhani unawaona Simba ya dirisha dogo, Simba ya Libaseke, Anicet Yeura pamoja na Ino Loemba, unawatazama wachezaji ambao wameingia katika dirisha dogo, ni wachezaji wa namna gani haswa kwa upande wako, kabla sijaelekea kwenye swali langu kwa kuhitimisha?
Mimi siwezi kukurupuka ili kila siku. Tuwape muda wale wachezaji. Kweli wanavyowasifia kwa kwamba ni wazuri, sawa, tukubaliane ni wazuri, lakini tuwape muda. Uwezi, kwa mfano mtu kama Mpanzu, tumchukulie mtu kama Mpanzu. Mpanzu aliingia dirisha dogo, lakini Mpanzu yule yule ndiye aliyetupeleka tukashika nafasi ya pili. Mpanzu yule yule ndiye aliyetupeleka na wale aliowakuta tukaenda fainali.
Elia Mpanzu
Eli Mpanzu. Na alikuwa anaucheza mpira vizuri kabisa. Lakini sasa hivi watu wa Simba wanakuambia Eli Mpanzu kiwango kimefanya nini?
kimeshuka.
Kimeshuka. Shomari Kapombe kiwango kimefanya nini?
Kimeshuka.
Kimeshuka. Mohamed Hussein mzee. Sasa angalia fulubeki zote mbili zimetoka Simba ndio zinazotwanga Yanga. Hivi nyinyi watu wa Simba hamjielewi? Hamjiulizi? Mohamed Hussein mmesema mbovu. Eti kisa kapigwa doba na Shomari Kapombe. Kwani Mohamed Hussein kupigwa doba kaanza leo? Anapigwa Cristiano Ronaldo leo Mohamed Hussein. Angalia quality ya mchezaji, usiangalie kitu kimoja basi wewe ndio ukakiweka kichwani. Sisi tumeondokewa na wachezaji wazuri zaidi ya hawa tulionao.
Saidi, nani ameondoka kama Ino Loemba?
Mimi ndo nayekwambia wametuondokea.
Nani ameondoka kama Ino?
Nani ameondoka kama Lionel Loemba?
Mchezaji wa Jairut huyo. X Factor.
Hapo ndio maana nikasemaje, nalikwepa swali lako, sintolijibu. Ndio maana nikasema hivi, muuza jezi naye sasa hivi anasajili. Tuendelee, lete swali la mwisho.
Muuza jezi?
Naye anasajili.
Si aliwaahidi lakini mashabiki wa Simba.
Unatuahidi kwa mchezaji gani?
Ino Loemba.
Bwana wewe, mimi nimekosa neno la kuongea. Mimi nimekosa neno la kuongea.
Hajaonesha na magari kawapa.
Si ndio alikuwa anatangaza? Wewe unanichimbua sana. Utaacha nitapike ya moyoni yanayoniumiza mimi na klabu yangu ya Simba.
Nakuuliza. Twanga twanga mzee wangu.
Ndio maana mimi naongea juu juu, nimesema hivi. Simba mpaka leo hajacheza.
Ndio.
Yanga anaenda kucheza mechi ya ngapi?
Mechi Yanga anacheza yes.
Leo anacheza Yanga. Na URA hiyo hiyo, URA TRA huyo anacheza. Simba hana mechi. Simba anatoka hapa anaenda kucheza na Pamba.
Kesho.
Basi yamekwisha. Lete swali lingine.
Kwa kuwatazama sasa wachezaji hawa ambao unaangalia, nani kidogo anakushawishi kumkubali mapema?
Sasa hivi hawa dirisha dogo? Hamna. Wallahi mimi nakwambia hamna.
Anicet Oura tuanzie hapo.
Hamna, hamna. Mimi binafsi, mimi Mzee Saidi, hamna.
Golini na sio
Mimi nikikwa huko ndio mama yangu we. Yaani huko ndo shida. Yaani naomba Mungu hata dirisha lingine lifunguliwe yule bwana arudi. Spider.
Pin kama
Ya we.
Kasira sio mtu au?
Mimi nasema hivi, mimi sina maneno mengi wala tusiongee maneno mengi. Huu mwezi wa ngapi?
Libasse Gueye vipi?
Libasege. Ndio maana nimekuambia wachezaji wote waliokuja Simba tuwape muda. Mimi nawapa muda.
Bado hawajakuonesha.
Wakiwa tayari wakanishawishi kama wale walivyonishawishi. Manake kwa sababu Mpanzu alivyoingia alinishawishi, Kalabwa alinishawishi, na kutajia wote hao. Kalabwa alinishawishi. Yule mtoto yule aliyeondoka yule Kibu Dennis nani, achana na Kibu. Mkwala alinishawishi mpaka nikamwita Iteite. Ateba ndio kabisa nikamwita Listapita. Yaani wale walinishawishi mapema. Mapema tu kwa kwamba kina Mavambo, Fernandes Mavambo.
Mavambo.
Yaani unaichukua anaichapa. Yaani anaichapa kama taka alafu zile last on.
Kwa sasa hivi unataka kuniambia Simba hakuna kama Mavambo.
Nani? Nitajie nani?
Ino Loemba. Mimi namuona ni zaidi ya Mavambo.
Uongo. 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 Mavambo alikuwa anakuita shekhe. Mavambo alikuwa anakuita njoo. Yaani njoo uje unishangilie. Si unapenda mpira? Achana na habari ya Mavambo babu. Mimi niliwapa AKA wachezaji wa Simba mapema. Niliwaambia watu wa Simba timu hii tayari, na walinitukana. Imeenda fainali. Sasa timu yenu hii itaenda fainali?
Kwa hiyo sasa kinachoifelisha Simba ni kwenye uongozi.
Yaani vitu vyote, kwa sababu kiongozi bora ndio uongozi bora ndio timu bora. Sasa timu uongozi hohehahe, wewe unategemea nini? Hivi mimi nikuulize, Jeiluti alituambia kwa kwamba atatununulia mchezaji, yani mchezaji bora na ni mzuri, na watu wakapendekeza Okello.
Ndio. X Factor. Nani?
Sasa hivi Okello anacheza Yanga pale, wanasema Okello hamna kitu. Wewe unaweza kukubali Yanga pale Okello hamna kitu? Starboy, wewe unaweza kukubali hamna kitu? Wewe
Vipi kuhusu hiki wanachokizungumza mashabiki wengi wa Simba, wanasema kwamba Mwalimu Pedro ni kama timu imempalia hivi.
Umesikia maneno Pedro huyu wa Yanga? Waache na mwalimu wao. Sasa kama nyinyi watu wa Simba mnaanza kulalamika Pedro timu inampalia, sasa mnakitaka nini? Si ndio mnataka aharibu na nyinyi mwafunge? Sasa tena mnawashitua watu wa Yanga. Si mnawashitua sasa tena mnawaambia kabisa mwalimu anawapalia, timu haiwezi. Sio naenda kutafuta mwalimu mwingine mwenye kuja kuweza, tena tunawafunga vipi? Kaeni kimya. Nyi waacheni wenyewe Yanga. Na uzuri wa Yanga bwana, wanashtukaga wenyewe mapema. Saa 12 wameshashtuka. Mapema, na wanawaambia kabisa. Bwana mkubwa engineer, mwalimu huyo. Kwani yule mwalimu si alienda kufukuziwa draw tu, kashinda mechi zote draw Mbeya, akasema huyo hatufai na akaondoka. Tena uongozi waliambia tulieni. Sio viongozi wetu wanaofanya vitu kwa kidikteta. Kwa sababu viongozi wa Simba pale wanafanya vitu kwa kidikteta.
Kina nani hao?
Si wote wanaoongoza Simba, kwani wao hawajui?
Mangungu.
Wewe ni mmoja wapo. Wanafanya vitu kwa yani wanaamua wao. Wewe unaenda kunitolea Spider.
Afu unasajili golikipa mgeni tena mgeni hana timu ili mumwache Spider.
Wa kimataifa.
Lete swali lingine.
Hapo kama mnapigwa hivi.
Sio kama tumepigwa. Wewe bwana wewe.
Usajili umepigwa.
Wewe subiri, iko siku watakuja kumkataa yule golikipa vibaya mno.
Kwa hiyo leo hii wewe ukiambiwa kwamba Simba bingwa misimu mingapi unaipa nafasi ya Simba kuwa bingwa?
Mpaka utengeneze timu, huwezi kuitoa Bado timu ile ndugu yangu, timu ina mapungufu chungu mzima.
Kwa timu bado.
Sisi namba 10 typical kaa hatuna. Nani namba 10? Tunamrudisha Chama mara acheze namba 8. Typical kama unataka Chama acheze 10 ndio utamfaidi Chama. Alafu kule mbele wawepo watu.
Kwa hiyo Chama amefeli kurudi Simba.
Chama amefeli kurudi Simba. We uambie hivyo watu wa Simba wakati wao wanamuona Lulu na wakati anaondoka walimtukana. Na hili nililisema Chama akirudi si tutamuona Lulu. Sasa hivi umwambie kitu kwa mtu wa Simba Chama.
Na yule
Wakati tulimuita Bryson, mlemavu. Wa umesahau.
Kipindi uko kule.
Tulisema akaenda kuchukua mafao. Mzee, watu wamemuomba radhi bwana, yameisha bwana. Wewe njoo tusaidie. Kaja pale.
Vipi Kibabage kwa kumaliza?
Bwana na wewe bwana vipi?
Performance yake
Wewe kwako ndo mchezaji, mimi hapana. Mishakataa siku nyingi. Hivi wewe Yanga mwache mchezaji mzuri? Mbona hawamwachi Kibwana Shomari? Jiulize sasa, Kibwana Shomari mbona hawamwachi? Kibwana Shomari ana muda gani pale? Kibabage kaenda kamkuta Kibwana Shomari kaondoka. Lakini Kibwana yuko pale pale. Waambie hivi wamwache na Kibwana.
Ili wamchukue.
Tumchukue Kibwana. Wewe Kibwana fullback hivi wewe unasimama unamweka hapo Kibwana unamweka na